الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kuikamilisha siku ya 13 salama, na tupo katika usiku wa 14 tukiwa tunaelekea katikati na tunabakiza siku chache kuingia katika kumi la mwisho lenye Lailatul Qadri ndani yake, ambapo kwa ada na desturi yetu huwa tunafanya visimamo. Tunamwomba Allah atufikishe. Tunaongea leo siku ya Alhamis biidhnillah. Alhamis nyingine kama hii insha Allah atakuwa mtu mwingine hapa akizungumza nasi. Tunamwomba Allah amwekee wepesi na sisi tujipange na kujiandaa kuhusu kumpokea mgeni wetu. Tukiwa tunaendelea na darsa kuhusu hadithi tuliyoisoma ya mtu aliyekutana na mkewe usiku, amini mchana wa Ramadhani, alikuwa akiitwa Salama ibn Sakhri al-Bayadhi. Tuko kwenye kuziangalia faida zinazopatikana kutokana na hadithi hii, na tumefikia pahala kunasemwa khulasatu fawaidi min kalami Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, mukhtasari, ufupi miongoni mwa faida alizozichambua Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kutoka kwenye hadithi hii. Sheikh Ibn Taymiyyah amesema yafuatayo kwamba qala, Sheikh amesema yuftiru bin-nassi wal-ijma'i al-aklu wash-shurbu wal-jima', inafuturisha kwa dalili, yani aya na hadithi, na kwa ijma'i ya wanawachuoni inafuturisha kitendo cha kula, kunywa na kufanya tendo la ndoa mchana. Ukivifanya hivi umefungua. Dalili zipo na makubaliano ya wanawachuoni yapo. Wathabata bisunnati wal ijma'i, na imethibiti kwa sunna na ijma'i ya wanawachuoni, makubaliano ya wanawachuoni yamethibiti anna dama alhaidhi yunafi sawm, kwamba damu ya mzunguko wa mwezi, damu ya hedhi inaitwa kwa mwanamke, hii inakinzana, inakwenda kinyume na funga. Fala tasumu alhaid, hivyo akiingia katika ada ya mwezi mwanamke hafungi, walakin taqdi siyam, lakini mwanamke huyu hulipa funga. Imethibiti hivyo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, ya kwamba wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saima. Mtume katika kuwahimiza watu namna nzuri ya kutawadha aliwaambia, fanya sana, kithirisha mno kupandisha maji puani, isipokuwa ukiwa umefunga. Yani wakati unatawadha unaosha viganja vya mikono, unasukutua kutia maji kinywani, yani ukayatikisa kisha ukatema, kisha unapandisha maji puani na kuyatoa, istinshaq na istinthar, unayapandisha kwa kasi na kuyatoa. Fanya hivyo mara nyingi kila unapotawadha.
Na hili amelisisitiza hasa katika swala ya alfajiri, kila swala, lakini kasisitiza kwenye swala ya alfajiri, kasema shaitani hulala katika khaishum za mmoja wenu mpaka mtu anapoingia kwenye swala bila kuwa ametia maji puani, shaitani humchezea mara miayo mingi, mara anajihisi usingizi, ili mradi asiswali. Kwa hivyo Mtume kahimiza bali fil istinshaqi, kithirisha mno, fanya sana kufanya istinshaqi, illa an takuna swaima, isipokuwa katika muda ambao upo katika swaumu. Ukiwa unatawadha na upo katika swaumu usifanye istinshaqi ya sana. Fadalla ala anna nuzula almai min al-anfi yuftiru swaima, katazo hili la Mtume linaonesha kwamba maji yakishuka kooni kupitia puani yanafunguza. Maanake tumesema kula na kunywa ndo kunafunguza. Kunywa ni kuingiza kinywaji katika kinywa, lakini kinywaji kinaweza kikaingia kikafika kwenye koo kupitia tundu za pua. Haujanywa lakini kimeingia, umefungua. Hii ni nukta nayo ifahamike. Qala Al-Khattabi, anasema mwanawachuoni anayeitwa Al-Khattabi, wala a'lamu khilafan baina ahli al-ilmi fi anna man dhara'ahu al-qai'u fala qadaa alayhi. Al-Khattabi anasema mimi sitambui, sifahamu, sijui kwamba ipo tofauti baina ya wanawachuoni, watu wa elimu, kwamba mtu ambaye ametezwa nguvu na tapishi kwamba hulipa swaumu. Yaani kuna wakati unakaa unasikia kitu kinakuja tu kutoka tumboni, umetapika au kujitapisha. Ni chakula tu kimepanda chenyewe kutoka tumboni. Alafu kuna tofauti ya kucheua na kutapika. Unaweza ukatapika bila kukusudia. Kucheua ni kurudisha chakula. Sasa unatapika kiko ndani kabisa ya tumbo, unashtukia tu kimetoka kwa kutapika, lakini bila we mwenyewe kutambua au kutegemea, si kusudio lako. Hii inaitwa kulazimika, yani kama dharu. Man dhara'ahu alqai'u fala qadaa alayhi. Al-Khattabi anasema mimi sitambui khilafu baina ya wanachuoni kuhusu hili kwamba akitapika mtu kwa bahati mbaya, yani tapishi lenyewe ndio limekuja kwa nguvu, sijui kwamba kuna mwanachuoni aliyesema mwanadamu huyu au Muislamu huyu atailipa siku hii. Wa fi anna man istaqaa amidan fa alayhi alqada. Pia sitambui kwamba kuna tofauti baina ya wanawachuoni kuhusu mtu anayejitapisha kwa kusudi. Sijui kwamba kuna mwanawachuoni anayekataa kwamba mtu huyu anafaa kuilipa siku hii. Na kujitapisha kuna namna nyingi. Ukawa unapiga mswaki ukauingiza kwenye kusugua ulimi mpaka ukatoa matonge kadhaa ya daku, umejitapisha wewe, umejitapisha hapa, utalipa hii siku utailipa. Kwa hivyo atakayejitapisha kwa kusudi atailipa siku hiyo. Waman ihtalama bighairi ikhtiyarihi, na yule ambaye atajiotea pasi na utashi wake, kanaimi, kama mtu aliyelala, lam yuftir, huyu hatokuwa amefungua, bilitifaqi, kwa makubaliano ya wanawachuoni, hatofungua. Mtu amelala akajiotea hafungui, amejiotea pasina utashi wake. Wa amma man istamna fa anzala fa innahu yuftir, ama atakayejitoa kwa hiari yake maji yakamtoka, maji tunayatambua eh? Akajitoa maji kwa hiari yake. Kama kuna siku mtu alisema unaongea na mtu umekuja kuonana naye vile hisia zimekuja mpaka ukajikuta wewe unavuta hisia kwa kumuona. Wewe ni kama mtu ambaye anatumia sabuni, mafuta kujichezea.
Kuleta hisia kwa kumwangalia au kumsogelea au kumgusa au nini ni sawasawa na mtu anayetumia mkono wake kujichua. Naeleweka ne? Ha?
Naam.
Huyu atakuwa amefunga. Nimeogopa kulitaja neno kwa jina, ndio maana ninauliza ninaeleweka. Okay, waqad thabata bidalalati alkitabi wa sunna, na imethibiti kwa dalili ya kitabu na sunna, anna man faala mahdhuran mukhti'an, imethibiti kwa dalili ya kitabu na sunna kwamba mtu yoyote atakayefanya jambo la kimakosa, jambo baya la kimakosa, yani hajui mathalan, au nasian, au amesahau, lam yuakhidhuhu Allahu bidhalika, Allah hatomhesabu kwa hilo, hatomchukulia kwalo. Wayakunu bimanzilati man lam yaf'alhu, hatomchukulia na atamuona au atamhesabu, atamuweka katika daraja ya kama ambaye hajafanya chochote. Yani unapofanya kitu kimakosa kwa kuwa ulikuwa haujui au umefanya kitu kwa kusahau, ni sawasawa na haujafanya tu, ni sawasawa na haujafanya. Fala yakunu alaihi ithmu, haandikiwi dhambi, hakui dhambi juu yake. Wa mithlu hadha fala tabtulu ibadatu, mfano wa mtu wa aina hii ibada yake haiharibiki. Faswaimu, hivyo basi mtu aliyefunga, idha akala au shariba, iwapo atakula au kunywa au jamaa au akakutana na mwenza wake, nasian, hali ya kuwa amesahau, au mukhtian, au alikuwa hajui, ni kimakosa tu, anakula labda anadhania bado ni saa 11, kumbe ishakuwa saa 12 alfajiri, ndio kimakosa hivyo, huyu hana kosa. Alafu katika hili tuseme tena, kuna muda wa kufunga ndugu zangu, na kuna muda wa kufungua. Ukiwa unakula kwa kuwa unadhania bado ni usiku, bado ni muda wa daku, unadhania na hakuna namna yoyote ya kuonesha kwamba muda ulishakwisha, we hauna tatizo, hauna tatizo. Lakini kushaanza kuwa kabaridi baridi, mpaka tunaanza kusema winter inaanza kuja. Winter kawaida huaga inakuja na hali nyingine ya hewa, paje mawingu yafunike na hauna saa. Tunafuturu saa 1 mathalan, kufungua ni saa 1:10. Giza la mawingu limefunika saa 12:40, wewe unadhania tayari muda wa kufuturu, ukaanza kukanyaga maandazi, unakunywa na maji. Ghafla mawingu yanapotea, ndo unaliona jua lile sasa linaenda kuzama. Ushapiga zako vikombe viwili vya maji, umekula mchana, utalipa. Tuelewe hili la kufungua na huku kula ukidhania bado muda ukingaliki. Huku asili ilikuwa ni usiku uendelee mpaka uone asubuhi, na huku ilikuwa ni mchana uendelee mpaka uzione nyota kuonesha usiku umeingia. Huku kwenye kufungua utalipa. Anasema, narudia, faswaimu idha akala au shariba au jamaa nasiyan au mukhtian fala qadaa alayhi wa huwa qawlu ta'ifatun min as-salafi wal khalaf. Mfungaji iwapo atakula au kunywa au kufanya tendo la ndoa kwa kusahau au kwa kukosea, huyu hana malipo, hawezi kulipa hii siku kwa sababu inabaki pale pale kwamba saumu ni sahihi. Na hii ni kauli ya kundi la salaf asalih katika wanawachuoni wao na al-khalaf na wanawachuoni waliokuja baada ya as-salaf. Sasa nilikuwa nimekusudia kusimama pale. Nukta tutakayokuja kuiona hapa ni mtu kujitia wanja, kama mwanamke kujitia wanja kwenye jicho au kujitia kitu cha majimaji kwenye jicho au kudungwa sindano au kutibiwa kwa kitu sehemu ya siri ya mbele ambapo matone yanakwenda mpaka kwenye kibofu cha mkojo, kibofu cha mkojo Matone yanaingia mpaka pale. Au mtu ameumia Donda limeingia kwa kichwani mpaka kwenye ubongo, athari ya dawa inafika. Au mtu ameumizwa, tumbo limepasuka mpaka ndani ya tumbo kwenyewe dawa inafika. Funga ya huyu mtu ikoje? Ieleweke kwamba mtu anaweza akaamua kufunga akiwa ni mgonjwa, kufungua ni ruhusa. Sasa anatibiwa huyu aliyeumia tumboni na dawa inafika mpaka tumboni, au ameumia kichwani, dawa inafika mpaka kwenye ubongo, saumu yake ikoje? Mtu amejitia kitu, labda unaumwa macho ukadondoshea matone kwenye macho, waga hayatiririki na macho. Wakati mwingine unainua uso ili yasitoke, yabaki huko ndani, yanakwenda wapi haya? Funga yako ikoje? Tukutane kesho insha Allah kuhusu hii. Hii ndio itakuwa nukta yetu ya mwanzo kwa siku ya kesho. Kuna swali?
Moja tu
Na?
ni moja tu ni
Bismillah.
yani nitaka kujua tu mwisho wa kula daku, yani saa mwisho ni pale
Mwisho wa kula daku kwa maana ya time au mwisho wa kula daku kwa ha?
time.
Okay. Tulisema hivi, mwisho wa kula daku ni pale inapoingia alfajiri ya kweli. Ikiwa kalenda zetu zinaonesha huu ndio muda wa alfajiri ya kweli, basi kwa mujibu wa kalenda itakuwa muda huo ulioandikwa ndio mwisho wa kula daku. Sasa kuna kalenda iko hapa imejikunja kunja, na
Kusikia azani
adhana inawezekana ndio ikawa kweli mwisho wa kula daku, ikiwa muadhini huadhini muda ule ule wenye wa kula daku ukiwa umekwisha. Ikiwa na yeye hujipatia dakika kadhaa baada ya muda kuisha, basi hautomfuata muadhini. Lakini sunna, muadhini ndo anayeashiria mwisho wa kula daku. Sijui kama umenielewa. Muadhini ndo anayeashiria mwisho wa kula daku, ikiwa pale mwisho wa kula daku ndo yeye muadhini anatoa adhana.
tukiwa watu wanatofautiana,
Eh? Labda
wanatofautiana.
kwa nini?
Kuna moja shehe alikuwa hapa chini msikiti penye huko ni sidi jirani wao kutoka chini kisha kutoka azana, alafu ile mida azana ishatoka, alienda anafika msikitini, akatuambia tule kama dakika 10.
Ikiwa kumeadhiniwa kabla, kwa sababu tangia hapo alfajiri na adhana hizi mbili, eh? Kwa hivyo kuna adhana ya kuwashtua watu. Siku nilizungumza hilo darasa la kama siku tatu zimepita nne.
Na hiyo azana ambayo ilikuwa
Kuna adhana ya kuwashtua watu
ile azana ya sala sasa hivi
ile ya sala, ndo aliwaambieni mle.
sikilizie pale kama 10.
Hapana, itakuwa nyinyi mlimuelewa vibaya kabisa.
Yeye inabidi atulipie yani, kwa sababu
Mtalipa nyinyi, mlikuwa mukallafina
Kuna swali. Basi. Naam, shehe. Swali langu lilikuwa linauliza kwamba mtu akiwa anaswali, akiwa kwenye ibada unaswali, lakini kama ukahisi kama kuna nyoka hivi au kuna mdudu wote pembeni, labda kwenye swala ukahisia, je, unaruhusiwa kuiangalia ku make sure kama ni yenyewe ili uendelee na swala kwa ustawi, au unatakiwa uendelee tu na swali bila kufikiria
bila kufikiria.
kwamba kuna kitu pale ya
Usipoangalia kwanza ndo hautoacha kufikiria. Alafu kuangalia, ndugu zangu, imethibiti kwamba Mtume alikuwa akifunga swala mpaka anatoa salamu, anaangalia sehemu atakayosujudia. Lakini ieleweke, ukiinua jicho, tujalie umekaa hivi, sehemu ya kusujudia ni hapa. Ukiinua jicho ukaangalia hapa, haujaharibu swala. Ingawa katika taratibu zinazoleta utulivu ndani ya swala ni ungetulia sehemu moja.
Ukiangalia hivi haujaharibu swala, swala iko pale pale, usikithirishe tu. Kwa hivyo ondoa kwanza hii unahisia. Wewe unanusa harufu ya nyoka, usihisi hisi. Ukimuona nyoka au ukimuona mdudu yoyote anayeweza kuumiza au ukiona kitu chochote kile cha hatari, unaweza kuwa unasali nyumbani na una mtoto ambaye anakaa au anatambaa, mtoto kasogea kachukua funguo, alafu unamuona mtoto yule aliyeshika funguo anaipeleka kwenye soketi ya umeme, unafanyaje? Unapandisha uchamungu, aseme Mwenyezi Mungu mwangalie huyo mtoto. Hapana, atakufa na itakuwa sio swala tena. Piga hatua, kamnyang'anye funguo au muondoe kabisa na urudi uendelee na swala yako. Kitendo chochote kinachotokea kwa ajili ya kuitengeneza swala ni ndani ya swala hicho, iwe ni maongezi au ni harakati. Kikiwa ni kwa ajili ya swala kinahesabika ni swala. Wameswali siku zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama, akasahau, badala ya rakaa 4 akaswali rakaa 3, akatoa salamu. Akasema mtu kumwambia Mtume, imekuwa mpya au umesahau? Mtume akamwambia unasema nini? Akamwambia umetupunguzia swala, umeswali rakaa 3. Mtume akamwambia acha uongo wewe. Akasema nakwambia umefanya hivyo. Mtume akawauliza watu, anavyosema fulani ndivyo? Akasema ndiyo ya Rasulullah, umesali rakaa kadhaa. Akasema kasimama, wakaswali rakaa nyingine, akasujudu sijda sahwi. Unauona huu mjadala hapa katikati? Huu mjadala wa umepunguza sijapunguza, umepunguza, jamani ni kweli ni kweli. Huu mjadala wote huu ulikuwa ni kwa lengo la kutengeneza swala. Kwa hivyo hakuianza upya ile swala, aliswali rakaa moja ikaongezea katika zile tatu, na kwamba haya maongezi yote yalikuwa ni kwa lengo la kutengeneza swala. Kwa hivyo ni ndani ya swala. Upo?
Hapo hapo. Sasa umesahau. Unapotaka nini? Hapo hapo huko kwenye sala umehisi umesahau. Sasa unategemea utasali sahau mwisho. Alafu umesahau tu akatoka salamu. Inabidi usimame uanze au
Hapana. Maadamu kilichokuwa kimekosekana ni sijida tusahau, na wewe ukaona nimesahau, mathalan tuseme nimesahau kukaa baina ya rakaa mbili kukaa tahiyatu ndogo, nimeshasimama ndio nakumbuka, ya Allah, rakaa ya tatu hii sijakaa tahiyatu, tasujudu, natakiwa ni sujudu sijida tusahau. Kwa hiyo nitasujudu mwisho. Nimekaa namaliza innaka hamidum majid, badala ya kutoa sijida tusahau tena nikatoa salamu, halafu una astaghfirullah astaghfirullah allahumma anta salam, sijasujudu sijida tusahau, unaileta hapa hapa zote mbili unazileta, unatoa tena salamu.
zote mbili mpaka unatoa salamu
Yes. Na hata ukishanyanyuka umefika, nilikuwa nimesahau, alafu sikusujudu sijida tusahau, unarudi unasujudu sijida tusahau, unatoka.
unaisujudu unasema maneno.
Unasujudu sijida tusahau, subhana rabbiyal a'la tatu, unainuka rabbi ighfirli warhamni, unasujudu tena sijida nyingine, unaleta tena tasbihi, kisha unakaa na kutoa salamu. Sijida tusahau kisha sujudu, hakuna tashahudi baadaye.
Na ingine swali, umefunga afu unasafiri, unaswala ni kilomita 70, umeenda mbele ya Mustafa, unaruhusiwa kula
Ikiwa uko katika safari ambayo masafa yake yanakuhesabu kama msafiri, ruhusa ya kula unayo.
hata hapo mbele ya Musa unaweza ukanyaga,
Kama ndio masafa yenyewe yanaruhusiwa mtu kuhesabika kama msafiri, unakula.
Ila ukifunga na juzi.
Ni ruhusa. Ni ruhusa kufungua safarini. Kwa hivyo asili ni kufunga kwa kuwa ni siku ya kufunga. Ruhusa fungua.
Kama unaenda sarudi
Ukiwa safarini ni ruhusa kufungua, haijalishi utakwenda kukaa mwezi au utakaa masaa, ni ruhusa kufungua ukiwa utakuwa na mashaka. Tangia hapo atakayekuja kulipa ni nani? Ni wewe huyo huyo.
Kuna moja mwisho.
Swali.
Ya mwisho.
Ah.